Tunapomalizia nataka tumalizie kwa kuangalia jinsi ya kupokea na kutunza nguvu za Mungu kwenye maisha yako. How to receive, jinsi ya kupokea na kutunza nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ni package kubwa, ina vitu vingi ndani yake. Package mojawapo ni nguvu. Sasa nianze kwa kusema hivi, njia zinazotumika kupokea ndiyo hizo hizo zinazotumika kuendeleza na kuchochea hiyo nguvu kwenye maisha yako. Na nguvu ya Mungu na yenyewe ina tabia ya kukua na kuongezeka kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Ezekieli 47 inatuonyesha kuna kiwango cha viweko vya miguu, kuna kiwango cha magoti, kuna kiwango cha viuno na kuna viwango vya shingo na mto mkubwa usioweza kuvukika. Sasa njia zinazotumika kuzipokea hizi nguvu ndio hizo hizo zinazotumika kutunza hizo nguvu na kusababisha kiwango cha hizo nguvu kiongezeke kwenye maisha ya Mkristo. Kwa hiyo usije ukasema aha, nilifundishwa njia ya kupokea ni hii hapa, ukaitumia ukaiapply kwenye maisha yako ukapokea, alafu ukaachana navyo. Sasa mimi tayari nimeshapokea. Safi. Unajipongeza na unakula na sherehe kwamba tayari mimi nimepokea. Sasa nimekuja na habari njema ya kusema njia zinazotumika kupokea na njia zinazotumika kutunza na kuendeleza ni zile zile. Ukishazianza hakikisha kuna consistency, kuna uendelevu wa kuzitumia. Njia ziko nyingi, lakini kama Mungu atanijalia, nilitamani nishare njia nne, lakini ziko nyingi. Nizitaje kwanza ili hata kama muda hautatutosha kuzielezea zote, uwe umezipata. Njia ya kwanza ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu ni toba ya kweli inayoambatana na kumkiri Yesu kama Mwokozi wako, au kwa lugha nyingine ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako kwa njia ya toba ya kweli. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kuwa na kiu ya kweli, ni kuwa na shauku ya kweli kwa ajili ya hizo nguvu. Kuwa na shauku na kiu ya kweli ya dhati kwa ajili ya hizo nguvu. Njia ya tatu ni maisha ya maombi endelevu au hali ya kuomba, kukaa katika hali ya kuomba. Kwa Kiingereza unasema being in a prayer mood. Yaani si lazima uwe hapa kanisani imetangazwa ratiba ya maombi ndipo unaona sasa ndio unaomba. Unaweza ukawa uko njiani unatembea, lakini uko katika hali ya kuomba, prayer mood. Maana nimesema kinachowezesha kupokea na kuendeleza kukuza hizo nguvu ndiyo hicho hicho, prayer mood. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, kuwa katika hali ya kuabudu. Kuwa katika hali ya kuabudu. Nimesema ziko nyingi, ziko nyingi, labda niwatajie tu. Na ya tano, Kujitenga na uchafu wa dunia, kuhakikisha umejitenga na uchafu wa dunia kwa kila namna. Kwa Kiingereza tunasema consecration. Unayatoa maisha yako kuwa matakatifu kwa gharama yoyote. Vije vishawishi vitamu namna gani, unasema I am not ready. Yusufu akasema, nitendeje ubaya huu, nimkosee Mungu wangu? Hiyo ndio tunayoisema. Fursa ya kulala na huyu mwanamke ilikuwa iko wazi mbele zake. Kulala na mwanamke tajiri, mke wa bosi, yeye mwenyewe ndo kajileta. Wewe hata haujafanya jitihada yoyote ya kumtafuta, yeye kajileta kwenye mtego. Lakini Yusufu anakuambia, nifanyeje ubaya huu hata nimkosee Mungu wangu? Tena kwenye tafsiri zingine anaiita ubaya, anaita ni upumbavu. Wakati vijana wa leo angeona hiyo ndiyo fursa ya yeye kutoka, lakini Yusufu anasema how can I do, nitafanyaje upumbavu kama huu hata nimkosee Mungu wangu? Hiyo inahitaji uwe umejitoa, umejitoa hasa. Kuimisi fursa kama hiyo inahitaji uwe umejitoa kwa gharama zote, kujitenga na dunia. Na njia nyingine ya sita ni kujawa na neno la Mungu katika moyo wako. Kolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Ukijawa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako, hiyo ni njia mojawapo. Ndani ya neno imejificha nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kadri unavyojaa neno, ndivyo hata kipimo cha nguvu ya Mungu ndani yako kinazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Jinsi ya kupokea na kutunza nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Matendo ya Mitume, tukianza ufafanuzi ile njia ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 38. Petro akawaambia walipomuuliza tutendeje ndugu zetu, Petro akawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea. Unaweza kuona baada ya toba ya kweli na kumpokea Yesu, hapo ndipo kupokea Roho Mtakatifu kunafuata. Toba ya kweli, kumpokea Yesu kupitia toba ya kweli ni njia ya kwanza ambayo anayehitaji kupokea Roho Mtakatifu anapaswa aitumie. Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana ahadi hii, anapoendelea mstari unaofuata, maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote watakaoitwa na Bwana wamjie. Ila wote watakaoitwa na Bwana wamjie, wakitaka kupokea hiki kipawa, njia toba ya kweli na kumpokea Yesu. Kama wewe uko mahali hapa hujampokea Yesu sawa sawa, hujampokea Yesu vizuri, nataka nikwambie siku ya leo itumie. Hebu mwambie Yesu, ninajuta kwa ajili ya maisha yangu yasiyo safi mbele zako, na ninaamua kukupokea Yesu na kukuishia wewe. Ukifanya hicho kitendo, Yesu anaona umemtengenezea mazingira ya kuanza kuachilia vitu vyake kwenye maisha yako. Kwa hiyo toba ya kweli na kumpokea Yesu ni njia ya kwanza, ndiyo lango linalofungulia Roho Mtakatifu ashuke juu ya maisha yako.
Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, kiu ya kweli ya uwepo wa Mungu na shauku. Yohana 7:37 na mstari wa 38. Yohana 7 mstari wa 37 hadi wa 38. Akasema, hata siku ya mwisho, siku ile kuu ya sikukuu, Yesu alisimama akapaza sauti akisema, mtu akiwa na kiu, mwanamke yeyote aliyeko mahali hapa akiwa na kiu, baba aliyeko mahali hapa akiwa na kiu, mtoto aliyeko mahali hapa akiwa na kiu, mwanamke binti aliyeko mahali hapa akiwa na kiu, mwimbaji aliyeko mahali hapa akiwa na kiu, na aje kwangu anywe. Haleluya, haleluya. Yesu akasema mstari wa 38, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai. Ukiendelea kusoma mistari inayofuata inafafanua alikuwa anaongea kwa habari za Roho Mtakatifu ambaye watakaomwamini watampokea baadaye. Roho Mtakatifu hawezi kuja kwako kama hauna kiu. Mungu wetu ni wa bei mbaya. Mungu wetu haji rahisi rahisi. Anaenda mahali alipohitajiwa. Kiu maana yake ni hali ya uhitaji. Kiu maana yake ni kuonyesha jinsi, how desperate are you for the power of the Holy Spirit. Ni kuonyesha una shauku, una uhitaji kwa kiwango namna gani. Mungu akiona kiu, Mungu akiona kiu, haangalii wewe ni mrefu ama ni mfupi, haangalii wewe ni mwembamba ama ni mnene. Akiona kiu, nguvu yake inaachiliwa, inaachiliwa kama mito ya maji yani kuna kisima au kuna chemichemi ndani yako inazibuliwa, alafu maji yanaanza kutiririka, na yale maji yakianza kutiririka, wote tunajua tabia ya mto, tabia ya mto huwa inakumba kumba chochote itakachokikuta njiani, maji yanakibeba, yanapita nacho, haijalishi kina uzito namna gani. Maji yakiwa na nguvu yanang'oa miti, yanabeba ng'ombe, yanabeba hata tembo. Anaweza akazolewa na maji kulingana na nguvu ya maji inayopita. Vipimo, viwako vya miguu. Kuna vitu ambavyo vina uwezo wa kuna uchafu ambao kipimo cha viwako vya miguu kinaweza kikaukokota, lakini kuna uchafu mwingine hakiwezi. Kipimo cha magoti, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakokotwa na hicho kipimo, lakini kuna vingine vitabakia. Vipimo vya kiuno vile vile, lakini vikisha kuwa mto usiovukika, yeyote akijipendekeza anakwenda na maji. Na ndiyo maana ninatamani tuongeze viwango vya ujazo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Iko hivi, kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, uko uchafu wa aina mbalimbali, uko uchafu wa tamaa za mwili, uko uchafu wa tamaa za macho, uko uchafu wa magonjwa, uko uchafu wa mapepo, uko uchafu wa vitu mbalimbali. Lakini Roho Mtakatifu akija, Ni kama vile ukienda kujisaidia chooni, vile vyoo vya kuflashi, Roho Mtakatifu akipita ndani yako, kila uchafu unaflashiwa, kila uchafu unaflashiwa, kila uchafu kama mto, uchafu wote unakokotwa na kwenda kutupwa mbali ambako wewe hauko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, anakokota kila uchafu, anakokota mawazo mabaya, anakokota usengenyaji, anakokota mambo ya wivu, anayakokota yote, anayaondoa, anakuacha uko safi, umesafishwa. Pale yalipopita maji, unabakia mchanga tu unaohitajika, lakini uchafu wote anahakikisha ameukokota. Kuna watu wana struggle jinsi ya kuacha hiki na kuacha kile, kuacha kile na kile na hiki na hiki. Mwingine ugoro tu umekuwa ni shida yeye kuacha. Sigara imekuwa ni ngumu kuiacha. Pombe imekuwa ngumu kuiacha. Mila imekuwa ngumu kuziacha. Mambo yasiyofaa imekuwa ni ngumu kuyaacha. Chanzo cha hayo ni ukosefu wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa wa Kristo, Mkristo akijaa Roho Mtakatifu vizuri, huwa anakokota hivyo vyote. Maana alisema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Isaya 44:3-4. Isaya 44:3-4. Isaya 44:3-4. Akasema, maana nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu, nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu, nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu, na vijito juu ya nchi kavu. Kama wewe unahisi ni mkavu, Mungu ameahidi kama una kiu atamimina vijito juu yako. Nitamimina roho yangu juu ya wazao wako na baraka zangu juu ya watoto wako, nao watamea katikati ya majani kama mieredi kando ya vijito vya maji. Haleluya, haleluya! Nisikia mtu akisema amina. Sema amina, sema amina, sema amina. Nataka niwaambie, kwa Yesu iko mito na vijito vya maji. Ukiwa na kiu kwa ajili ya nguvu hizi, amesema iko mito na vijito vya maji, iko mito na vijito vya maji. Out of your belly shall flow rivers of living water. Kutoka kwenye vilindi vya moyo wako itatoka mito ya maji yaliyo hai, na kila kilichokufa kwenye maisha yako kitaanza kufufuka. Biashara iliyokufa kwenye maisha yako itapokea uzima. Upendo uliokufa kwenye moyo wako utapokea uhai. Utakatifu ambao umeanza kulegealegea kwenye maisha yako utapokea uhai. Kila kilichokufa ndani yako kitapokea uhai, maana amesema nitamimina maji na vijito vya maji juu ya nchi kavu, nitamimina roho yangu juu ya wazao wako na baraka zangu juu ya watoto wako, nao watamea. Maana yake watasitawi, watanawili, watasitawi, watanawili. Haya yote yanatendeka katika maandiko. Zaburi moja anasema, Zaburi moja, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mizaha, bali yeye huyu mtu shauri la Bwana ndiyo sheria ya Bwana Yake. Haijalishi ni wakati wa kiangazi, maadamu uko umepandwa katika kando kando ya mto. Na tunaongea habari za Roho Mtakatifu ambaye amefananishwa na vijito na mito. Mtu ambaye amempokea Roho Mtakatifu ni sawa na mmea uliopandwa kando kando ya maji. Ndiyo maana yatakuja majaribu, yatakuja misukosuko, lakini kwa sababu amepandwa kando kando ya maji, hatanyauka, hatanyauka. Hakutakuwa na kunyauka kwenye maisha yake. Huwezi ukakuta ananung'unika, huwezi ukakuta analalamika. Uongozi wa kanisa huu sijui umekuwaje, hawezi akalalamika namna hiyo, maana huyu amesitawi, anajua jinsi ya kuiendea kila hali, kwa sababu amepandwa kando kando ya mito. Zaburi 63. Saa zimeenda. Ee Mungu wangu, Zaburi 63:1. Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu. My soul is thirsty. My soul is thirsty for you. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Huyu ni Daudi anapoongea na Mungu, alivyokuwa na hamu ya Mungu kukaa naye karibu na yeye. Mungu anapoona mtu ana kiu, Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 3. 42 Zaburi 1 hadi 3. Kama ayala, sijui kama kuna mtu ana kiu na nguvu za Mungu mahali hapa. Sijaja kupiga kelele mahali hapa, sijaja kupiga kelele bure, sitokwi jasho bure bure, sijaja kutokwa jasho bure. Mungu ni mwaminifu, anaweza kulithibitisha neno lake, lakini anahitaji uwe na kiu, anahitaji watu wenye kiu. Daudi anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Na kwa sababu ya ile kiu na shauku aliyokuwa nayo Daudi, mstari wa 3 anasema, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi waniambiapo mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, wa mama na wa baba, vijana wa kike na wa kiume, macho yetu hayana machozi siku hizi, ni kwa sababu hatuna shauku kwa ajili ya huyo Bwana. Macho yetu hayana machozi, macho yetu hayana machozi. Tunapokuja kanisani, we come with the attitude, tunakuja na vyeo vyetu, tunakuja na vyeo vyetu. Hatuko tayari kuachilia machozi yetu mbele za Bwana, ni kwa sababu hatuna kiu kwa ajili ya nguvu zake. Na ninachokijua yeyote, Daudi alikuwa ni mfalme. Mfalme yani ni sawa na Rais Samia, sawa na Rais Samia, mwenye vitu vyote, mwenye magari yote, anamiliki vitu vyote, lakini bado Daudi aliona bado hatoshei, aliona bado anahitaji. Anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya Najua ninyi ni wafugaji, najua ninyi wafugaji mnaweza kuelewa Daudi alichokuwa anakisema. Unapowapeleka ng'ombe au kondoo kunywa maji, unaweza ukaona mudi wanayokuwa nayo wakiyakaribia maji. Kwa sababu Daudi alichunga mifugo, alikuwa anaona jinsi ambavyo wanyama walikuwa akiwapeleka kunywa maji, anawaona jinsi ambavyo kile kiwango cha shauku waliokuwa nayo. Oh, Daudi akapata ufunuo katika roho, akasema, na mimi kwa kiwango hiki wanyama hawa wanavyotamani maji, na mimi nautaka uwepo wa Bwana, na mimi nazitaka nguvu za Bwana kwa kiwango cha hamu na shauku ambayo wanyama hawa akaandika kama ayala aioneavyo shauku. Wako wapi? Wako wapi wa mama wenye shauku katika ibada ya leo? Wako wapi vijana wenye shauku katika ibada ya leo? Bwana ameahidi atamimina maji juu ya wale walio na kiu, atamimina maji. Labda kwa sababu haujawahi kuzionja hizi nguvu, labda kwa sababu haujui uzito na maana ya kutembea na nguvu za Mungu. Ndiyo maana hata tukihubiri ni kama unaona kawaida, lakini wale waliozionja ndio maana Daudi anasema, ninatamani siku zote nikae nyumbani kwako, niutafakari uzuri wako, niwepo uweponi mwako, kwenye maskani yako. Ninatamani hata niwe bawabu kwenye nyumba yako, kwenye nyua zako, yani niwe nafungulia watu wanaoingia. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia pale kwenye geti la nyumba yako, there is your presence, uko uwepo wako. Nikiwa hata mahali pale nitakuwa ninasikia ile harufu ya uwepo wa Bwana. Wako wapi wa baba? Wako wapi wa Kristo ambao wanatamani kuvishwa? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ya, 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 ya. Ay, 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 ay. Wako wapi wa baba? Wako wapi wa mama ambao wanasema tumechoka kutembea maisha makavu, tumechoka kuishi maisha makavu yasiyo na bubujiko la kiungu, tumechoka kuwa na maombi makavu, tunatamani kuwa na maombi yenye mtiririko wa Roho Mtakatifu. Niwapate watu hao siku ya leo, Bwana atakutana nao kwa namna ya tofauti. Yekekekeke shelebebebe irakata. Roho Mtakatifu yuko hapa tayari, nguvu zake ziko mahali hapa tayari. Ninaweza kuhisi nguvu ya Mungu iko mahali hapa, nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Usikiapo sauti hii, usiufanye mgumu moyo wako, usiufanye mgumu moyo wako, usiufanye mgumu moyo wako. Mungu anataka tembee na wewe. Wewe kwa nguvu zako hauwezi, kwa akili zako hauwezi, kwa kaelimu kako hauwezi, huwezi lolote. Kama Paulo mwenyewe ambaye alikuwa msomi anasema, na yaweza mambo yote katika yeye nitiaye nguvu. Si kwa elimu niliyo nayo, katika yeye nitiaye nguvu. Yeye aliwekeza kwenye kuzitafuta nguvu za Mungu. Sembuse mimi na wewe. Bwana anataka kanisa ambalo, oh my God, oh my God, sijui niishie tu hata hapa, lakini nataka watu wanielewe, nataka vijana mnielewe, wamama mnielewe, wababa mnielewe, wamama mnielewe. Jina la Yesu tumeliaibisha kwa sababu tunalitamka, hakuna nguvu ya Mungu, ndio maana hakuna kinachotokea. Lakini tukilitamka, inategemea unalitamka kutokea wapi. When you pronounce the name of Jesus from the power of God, ukilitamka kutoka umesimama kwenye nguvu ya Mungu, lazima mambo yaanze kutokea. Tumelitamka jina la Yesu kwenye maisha ya watu and nothing happens. Enough is enough. Imetosha. Imetosha. Wapendwa wangu, imetosha. Hiki ni kilio changu. Hiki ni kilio changu. Kanisa hili nimeliona lilivyoanza miaka hiyo, hatukuwaga hivi, hakukuwa na ukimya namna hii, ibada hazikuwaga kavu namna hii. Pambio moja tu ilikuwa inatosha kubadilisha hali ya hewa.
Kila Mkristo afikie hivyo viwango. Unamwambia kiwete nyanyuka, ananyanyuka. Unamwambia kipofu macho funguka, macho yanafunguka. Kwa nini? Viwango vyako vimeongezeka. Ngoja nifafanue na hii point ya maombi, hali ya kuomba, prayer mood. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza akasema, akawaambia kwa mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Maombi, hali ya maombi muda wote ndiyo inayovutia Mungu na nguvu zake kuja kwenye maisha yako. Hali ya maombi muda wote ndiyo inayovutia nguvu ya Mungu kuja kwenye maisha. Maombi ni kama ufunguo unaozi unlock mbingu ili nguvu za mbinguni ziachiliwe na kuanza kushuka juu yako. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7 anatuambia ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Tatizo liko hapa, huwa tunaomba tukiona nguvu za Mungu zimeshuka tunaachana na maombi, tunakaa miezi miaka, alafu tena mambo yakiwa mabaya sana ndio tunaitisha tena maombi. Kumbe maombi ni swala la kuendelea kila itwapo leo. Ombeni bila kukoma. Ndio maana nikasema unatakiwa kuwa katika hali ya kuomba. Wakati mwingine unaweza ukawa umelala lakini bado unaomba. Umelala lakini roho yako inaomba. Na ndiyo maana ukienda zaidi, ukienda kwa kina zaidi, unaweza kufikia mahali ukilala nafsi yako inachomoka ndani yako, inatoka na wewe unaanza kwenda. Inawezekana ukatoka ukaenda kwenye familia fulani ambao wana changamoto fulani, ukaitatua wakati huo wa usiku, ukawaombea, tatizo lao likaondoka wakati wewe umelala. Ukiamka asubuhi unasema nimeota nilienda mahali fulani, alafu asubuhi hiyo anakuja mtu kutoka hiyo familia, anakuja kutoa ushuhuda, kulikuwa na jambo kama hili, lakini katikati ya usiku tumesikia kama kitu kimefanyika na hiyo shida imeisha. Tunatakiwa kufika hivyo viwango. Haleluya, haleluya, haleluya. Matendo sura ya 6 na mstari wa 2 hadi wa 4. Wale 12, Matendo 6:2 hadi 4. Wale 12 wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi, mstari wa 4, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Hizi zote ni siri zinazotuonyesha ili nguvu ya Mungu iendelee kukua na kutenda kazi kwenye maisha ya mtu. Maombi huwezi ukatengana nayo. Luka sura sasa, lakini ni maombi ya kudumu, ni maisha ya maombi endelevu. Luka sura ya 3, wakati Yesu anabatizwa, na mstari wa 21, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, naye anaomba. Kwa hiyo ili Roho ashuke, kinachotangulia baada ya toba na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, kinachofuata lazima uwe kwenye hali ya kuomba. Naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. 22, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, Stori na jirani yake, yuko ibadani, anamuonyesha kitu kwenye WhatsApp. Unaona hiki kichekesho, wanacheka huko, ibada inaendelea. Mambo ya namna hiyo ndio huwa maviziba waliokuwa wanasema mchungaji yanaziba ile flow ya Roho Mtakatifu kwenye ibada. Lakini kila mmoja angekuwa anaketi kwenye kiti chake, anasahau ya kwamba kuna jirani yake kulia na kushoto. Anakaa kwenye hali ya kuomba, unakuwa katika hali ya kunena kwa lugha kama Hana alivyokuwa. Midomo yako inapepesa pepesa, huku mambo mengine yanaendelea, nyimbo za wokovu zinaendelea, sijui matangazo yanaendelea, lakini huku ndani midomo yako inapepesuka kwa vitendo hivyo, kwa kitendo hicho, maana hiyo ndio hali ya kuomba. Ni rahisi sana kwa Roho Mtakatifu kushuka mahali pale kama watu wakiwa katika hali ya kuomba, lakini watu wanakuja hapo wanakaa tu. Nguvu za Mungu haziwezi kushuka kama hakuna hali ya kuomba. Na maombi yenyewe yanatakiwa ni maombi endelevu, maombi endelevu. Nifinyange, nifinyange, kunifa. Naomba tusimame.